Ikiwa sasa mtazamaji, imetimia saa 6 kamili saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya jarida. Mimi ni Agnes Gakunga, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali na kama jinsi huwa ni ada, siku ya Ijumaa tunachanganua matukio ya wiki, matukio makuu ya wiki, kwani ni mengi ambayo tumeshuhudia na yamejitokeza juma hili. Lakini kwa sasa kuna baadhi ya yale ambayo tunayapa uzito. Jambo la kwanza ni kuhusu mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha humu nchini. Athari ni nyingi kwa sababu tumeshuhudia uharibifu wa mali pamoja na maafa, na idara ya utabiri wa hali ya anga imetabiri kwamba mvua nyingi itaendelea kushuhudiwa hii leo Ijumaa na katika siku zingine zijazo, ikiwa pamoja na kimbunga cha Hidaya kimeweza kutabiriwa kitajitokeza katika eneo la pwani, ikiwa sasa taifa la Tanzania limetoa taarifa kwa umma kuhusiana na kimbunga hicho. Hayo ni baadhi ya yale ambayo tutakuwa tunachanganua kwenye sehemu hii. Pia kuna mabadiliko kwenye idara ya jeshi ambapo kwa hivi sasa mkuu wa majeshi mpya tayari ameweza kuapishwa, na ni mengi ikiwa bado tuliweza kushuhudia kamanda wa kwanza mwanamke ambaye atakuwa kamanda wa kwanza katika kitengo cha wanahewa ni Fatuma Gaiti, ameweza pia kuapishwa. Tutakuwa pia tunachanganua hili linamaanisha nini kwa taifa. Jambo lingine pia tutakuwa tunaangazia ni masaibu ya waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hapo jana wabunge walipitisha hoja ya kumng'atua ni kuhusiana na yale ambayo amekuwa akishuhudiwa katika wizara hiyo ya kilimo, swala kuu likiwa ni uwepo wa mbolea gushi humu nchini, ambapo wakulima wengi walilalamika na pia kutoa ile mbolea ambayo walinunua, na kwa kweli tulishuhudia baadhi wakionyesha hadi mimea ambayo walipanda wakitumia mbolea hiyo, na mimea yenyewe ikaonekana haijanawiri vizuri. Na jambo lingine pia ni kongamano la shirika la maendeleo ulimwenguni lilifanyika hapa Nairobi, na hapa studioni siko peke yangu, ninao wageni wawili, ni wachanganuzi ambao wana ueledi kuhusiana na maswala haya. Nikuwa naye Mark Ekachara Chakara ndio ambaye ni mchanganuzi ama mtaalamu wa maswala ya uongozi, tayari ameweza kufika kwenye studio, tutakuwa naye hapa, karibu sana.
Asante.
Ikiwa pia Gibson Gisore, wakili na mchanganuzi wa maswala ya siasa, pia amewasili kwenye studio.
Asante sana.
Karibuni sana, ni fahari yangu kuwaona hamjaathirika na mafuriko.
Nashukuru Mungu.
Haya, karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga, na kama nilivyoeleza tutaanzia na lile ambalo limewaathiri wananchi wengi. Ni wachache ambao hawajaathirika, kwa sababu kama hujaathirika kwa njia moja ama nyingine, kuna vile ambavyo umeweza kuathirika. Swala la mafuriko, idara ya utabiri wa hali ya anga ilitoa tahadhari. Je, yale ambayo tunashuhudia kwa sasa labda ni tahadhari yenyewe haikuchukuliwa kwa uzito, ama mbona hali iko vile ambavyo tunaishuhudia? Kwa kweli masuala ya utabiri ya hali ya anga, kuna kiwango ambacho kinaweza, kuna sehemu kiwango fulani hakiwezi zuiliwa, lakini kuna kile ambacho kinaweza zuiliwa ili kuepukana na athari hata zaidi. Haswa tatizo liko wapi? Ni athari haikuchukuliwa kwa uzito, ama haswa hali ni ipi? Mark.
Kwanza kabisa Agnes, nashukuru kwa kunialika. Swala hili na janga hili la mafuriko ni swala ambalo ni zito mno na imeweza kuathiri taifa lote. Sehemu ambazo hapo mbeleni tulikuwa tunajua ni kame, hazipati mvua, wakati tunasema kuna mafuriko Kenya, au wanaona tu kwenye runinga, wanaonea viusasa.
Wanatu wenye runa hawajui mafuriko ni nini.
Sasa wanashuhudia mafuriko.
Wanashuhudia moja kwa moja.
Wale ambao walikuwa hawajawahi kupanda dau sasa pia wanatafuta boti. Wengine hata hawajui boti inakaa namna gani, lakini
Wanaionea kwenye vitabu vya historia.
sasa itabidi wajipange. Kwa hivyo tatizo hili limeweza kukithiri katika taifa zima. Hakuna mahali ama sehemu ya taifa ambayo haijaathirika, kuanzia kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, taifa yote imeweza kupata changamoto hii. Na kama vile ulisema, swali umeuliza ikiwa tahadhari ili watu walitilia maanani au la.
Unajua, wakati janga linatokea, haijalishi vile ambavyo umejipanga. Mara nyingi huko kujipanga kutapunguza tu athari, lakini sio kwamba hakutakuwa na athari au madhara yoyote.
Na huku kujipanga kulikuwepo.
Naamini kwamba serikali na wananchi pia walijaribu kujipanga, lakini huko kujipanga kumeweza tu labda kupunguza tu makali kiasi kidogo ya janga hili la mafuriko. Na jambo ambalo tumeshuhudia, tuseme kwa mfano, kulikuwa na lile swala la mafuriko pale Mai Mahiu. Ni ile swala la yale mabomba ya kupitisha maji yanaziba, na kwa muda, kwa sababu hamna mvua, inapozwa, inaendelea kuziba, inaziba, inaziba, mitaro inaziba, inaziba, hadi wakati sasa kama kile kilichotokea pale, ile ilikuwa ni underpass ya daraja ya treni ya gari la moshi ambayo ilikuwa ikipata debris, miti nini, ikitoka kule mlimani, ikiziba ikiziba kwa miaka, si ati ni jambo imetokea juzi tu.
Ni mrundiko wa taka.
Sasa ni mrundiko wa taka. Sasa wakati umefika sasa, kwa sababu maji yamekuwa mazito, sasa ikakwamua. Sasa kutoka pale, kwa sababu maji yalikuwa yamekusanyika pale, imekuwa kama damu. Sasa yale sasa yakakuja sasa kusomba watu. Na hilo ndilo jambo ambalo wananchi wengi wakati tunaambiwa usiwe unakunywa maji kwa chupa alafu unateremsha dirisha kwa gari unarusha nje. Unaona? Kwa hivyo hiyo chupa hiyo unarusha nje ya plastiki, mwingine akirusha hivyo anasema si kanjo watatoa.
Wataokota.
Wataokota. Hiyo chupa itaenda ingie kwa mtaro. Chupa moja haiwezi ziba, lakini mwingine ambaye anawaza kama wewe pia akitupa hivyo makaratasi haya watu wanarusharusha hivi yanakuja kuziba. Unaona? Kwa hivyo wakati serikali pia ya gatuzi wanajaribu, wanatia jitihada kujaribu kuweka tahadhari na kujiandaa kwa ajili ya utabiri uliotolewa, wananchi pia ni lazima wafanye sehemu yao. Unajua hao pia ni washikadau katika usalama wao, sio kazi ya serikali peke yake. Kila mwananchi anastahili kufanya sehemu yake
Na hapo bado tukizungumzia kuhusu, kwa sababu ni nidhamu ya wananchi.
kabisa.
Gibson, tukiangazia nidhamu hiyo ya wananchi pamoja na sijui ni mapuuza ama ni kutojua ama kutojali, kwa sababu wakati iwapo unaishi karibu na bwawa unaona kwamba kiwango cha maji ama cha mto kimezidi kiwango chake cha kawaida. Hapo jana tuliona kwamba halmashauri ya Tarda pia iliweza kutoa onyo kutokana na kiwango cha maji cha Kiambere, Seven Forks, mabwawa hayo yamejaa maji kupitiliza, lakini bado wananchi wanaishi karibu na maeneo yale. Ni kutojali ama haswa tatizo liko wapi? Imefikia bado mnaambiwa muhame, lakini mmesalia tu. Mnasema hatuna mahali pa kwenda, mnakodolea tu macho hatari.
Essentially ile wananchi, asante sana Agnes kwa kunialika katika show yangu.
Karibu sana.
Ni kwamba
Pole.
ama baridi ni mingi. Wakenya ni ama si Wakenya, binadamu kwa kila mahali huwa ni watu ambao ni wazito sana. So kuna ile hiyo ndio serikali inafaa kuingilia ili iweze kupeana mwelekeo sambamba. Na isipopeana huu mwelekeo kutakuwa na majanga kama haya kila wakati. Ndugu yangu ameelezea kwamba kuna ile ya kukunywa maji na kutupa chupa. Essentially hiyo inamaanisha kwamba ni watu hawajakuwa sensitized enough kuelewa kwamba umuhimu wa kutotupa hiyo ni ipi. Niliweza kutembelea taifa la Rwanda miaka ya nyuma kidogo. Na hilo jambo ambalo ameongelea la kutupa chupa, kila mtu analielewa na kulifahamu, hata iwe mtoto mdogo, wamehamasishwa kabisa.
Wananchi wamehamasishwa.
Ukiingia pale kwenye boda wanakuambia hapa, mara ya kwanza usikuwe na karatasi yoyote, ya pili usitupe karatasi yoyote. Iwapo utapata karatasi usije ukahusika nayo kwa sababu tutakufunga. Hapo ni kwa boda. Kuingia ndani tukawa kama hali ya Wakenya kukula ndizi, mnaamua mnatupa.
Unatupa ganda.
Tuliona mambo.
Watoto wadogo miaka 3, miaka 4, miaka 5 walikuja kugonga gari wakisema hii hatufanyi hapa, nyinyi mmetoka wapi?
Anakushangaa
Ndio tukashangaa, hapa ni kubaya, hapa sio kawaida. Hatujazoea hii.
kwa sababu hata watoto wanaelewa
Watoto wanaelewa, walituambia hii mtaokota ama mtatulipa tuwaokotee. Tulienda kuwalipa. Ndio nikaelewa kwamba kama mnataka kitu ifanyike, mnaanza mpaka hata kutoka chini, kutoka shuleni.
kutoka shuleni.
Au hata don't think hata wengine walikuwa wameenda shuleni. Ni ile kuhamasisha, hamasisho imefika mpaka chini kabisa. So hiyo ndio tunafaa kufanya. Ya kwanza ni hiyo kwamba watu waelewe maji ikileta janga haitajali kwamba ni kwako ama si kwako, inakuhamisha cha lazima na utabebwa.
Inakuhamisha kutoka kwako sasa uende kwa
So serikali iweke hiyo, ifanye ile demarcation, disaster demarcation, iweze kuweka boundaries kwamba kuanzia hapa nyinyi mko kwa adhari, nyinyi mwingine msonge. Na sasa ile shida ingine iliyopo ni kwamba serikali hata ikikwambia uhame, haikwambii uhame wapi. Hakuna ile disaster preparedness kama camps ambazo zitahost watu for the meantime kukiwa na shida. Na hizo ni vitu ambazo zinafaa kufanywa mapema mbele kabla ya janga kutokea. Kama sasa hivi tunaongea hivi kuna shida, umeongelea ya Seven Forks Dam. Pia kuna ile Turkwel. Na wale watu wanakaa chini ya ile bwawa la Turkwel wako katika hali mbaya. Hiyo maji ni mingi, ikiweza kuvunja hiyo kingo yake iweze kutoka itakuwa worse disaster. So serikali inafaa kufanya hiyo mikakati, inajua kuna wale watu wanafanya disaster risk management waweze kwenda pale wa demarcate. Wakisha demarcate wapeane alternatives zile ambazo watu wataweza kufanya. Kwa sababu ukiniambia nihame niende wapi? Sina kwingine. Ni kama huku Mathare watu wanaishi, ukiwaambia wahame waende wapi? Sasa kuna faa kukuwa na alternatives ambazo zimetengenezwa tayari, kama ni nyumba ama ni tent zimepeanwa, ndio ukiambia mtu hama hapa kunaenda kukuwa na shida, waweze kuhama kuingia pale. Hiyo ndio kutakuwa na disaster management ambayo inaeleweka, sio ile ya kusema kwa redio tu kuna maji naenda kukuja muhame, muhame mwende wapi?
Muhame mwende wapi?
Hamna.
Uko na watoto, hujui utapeleka familia yako wapi?
Yes, wewe mwenyewe unaishi hapo kwa sababu hapo ndio maisha imekufikisha. Sasa ukiambiwa uhame uende mahali uelewi ni ngumu. But kukiwa na alternatives ambayo zimewekwa na kuna ile hamasisho kwamba ile disaster ikistrike hamtakuwa hai, mtu ataelewa aweze kuhama.
Katika swala hili bado la mafuriko, kuhama, labda hata umenunua ardhi ni yako, umejenga nyumba ni yako, lakini unajipata huna mahali pa kuishi, unaenda kutafuta mahame, labda ni shuleni ama katika maeneo mengine. Ni nani wa kulaumiwa? Kwa sababu wakati ninaponunua kipande cha ardhi, ninajenga, nimepata idhini kutoka kwa labda serikali ya kaunti, kuna kile kitengo ambacho kinashughulikia masuala ya upangaji pamoja na ujenzi wa nyumba. Ni nani wa kulaumiwa? Sasa ni hawa wa kunipa idhini ama ni mimi yule ambaye nilinunua? Kwa sababu nilipata hata kibali.
Shida inatokea kwamba hakuna coordination, ile mpangilio. Unapata kuna wale wanasimamia hizo disaster risk areas wenye wanasema hapa ni wetland ama kuna hii ni riparian place ambayo mfai kujenga, na city council ama ile idara ambayo inasimamia katika eneo fulani. Unapata hakuna hiyo clear coordination. So hao wanafaa kukupea licenses separate. Unapata umepewa license ya city hall uende kufanya. Wale pia nao kuna, unaona pia wengine ukishapewa unamwambia nyinyi ni nani mnikataze na nishapewa na shamba nimenunua na title nimepewa na lands. Sasa inakuwa ni changamoto hata kama wataingilia na immediately kunaweza kuwa hakuna janga kwa miaka mmoja. Kama hii maji ambayo imekuja ni kitu ambayo imetokea sasa hivi. Sasa kuanzia sasa itakuwa ni mtu kuchukua saa hii wanasema wale watu wanauza mashamba saa hii hawapeleki watu site visit.
Wanangoja wakati wa kiangazi.
Wanangoja mvua ishe. But kama wewe ni mtu mjanja, Mkenya mjanja, unafaa kuambia ile site visit nataka niende saa hivi.
Ya saizi.
Niende nione ile mahali. Ili usikuje ukajipata kwa sababu kuna janga kama hizi ukuja kama miaka 5, miaka 10 zingine. Kama the last one ilifanyika Kenya wanasema ni before independence 1960s.
Watu
Tukiwa under colonialism. So hiyo ni kama miaka kama 60.
Ni miaka mingi iliyopita.
Miaka kama 60 ndio kulikuwa na janga kubwa kama hili. So ni serikali tu ndio inafaa kukuwa na hii orodha ya hizi majanga na iweze kujua zile disaster na magnitude. But pia kuna vitu zingine hatujaipata.
Sasa kuna hiyo Hidaya, wanasema Hidaya kimbunga inaitwa Hidaya inatokea pale. Hatujai kuwa na kimbunga. Haijawahi hita wakosa, hatujui vile. Tumeziona kwingine Marekani na Asia, but ni mara ya kwanza. So serikali ndio inafaa kukuwa na information iweze kuambia watu hii kitu ikipiga itapiga mpaka kiwango gani, kwa sababu unaishi kwako, huwezi kuja kuambiwa toroka na hujaijua.
Na
Kwa sababu so hujui maji itakuja kama imetoshana huku juu ama itakuja kama imefika hapa.
kiasi kipi?
So na ile distance ni wao wanafaa kucalculate waweze kuambia wale wananchi wanaishi pale, hii kitu itakuja na itakuja na mpigo unatoshana hivi. So tunatahadhari watu mnaishi kilomita kama moja muhame na wapee zile alternatives. Shida ni kwamba serikali inasema na ipeani zile alternatives.
Inasema hameni, mtapewa chakula cha msaada, lakini wanahitaji zaidi ya chakula cha msaada, hata zaidi na hata na malazi, kwa sababu Jumatatu wanafunzi wanarejea shuleni.
Yes. Na nahitaji zaidi ya chakula. Exactly.
Bado tukisalia, ndio hiyo sasa, picha zinaonyesha moja kwa moja ni za hicho kimbunga pale kwenye ile runinga yako. Hizo ni picha za moja kwa moja. Bado tukisalia kwenye hicho kimbunga, Mark, nikisalia kwa maoni yako, kufikia hadi sasa taifa halijatoa, serikali ya Kenya haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na kimbunga hicho, lakini majirani wetu Tanzania tayari washatoa taarifa kutoka kwa umma. Tatizo liko wapi kwa hivi sasa? Tunafaa kuwa tumeelezwa nini na nini? Ama wanangoja wasalia waone mkasa umetokea sasa ndio waanza kutuambia kwamba iko hivi na hivi?
Kwanza kabla sijazungumzia swala hilo la kimbunga, narudia kile ambacho ndugu alikuwa amesema. Ile mifano amepeana ni mifano tu ya mijengo ambayo inafanyika katika miji mikuu na miji mingine kubwa kubwa katika taifa. Lakini kuna wale watu wanajenga nyumbani.
Hata kulima
Ukienda kule mashambani utapata mtu amejenga karibu na mto, na huko wakati wanajenga hawaendi kwa kupewa zile idhini na serikali za ugatuzi kujenga.
Kupewa zile licenses.
Yeye anasema tu mimi nimepata nyumba imechorwa, hii nyumba inakaa mzuri, na ninajua fundi fulani Omoshi anajua kujenga.
Na shamba ni yangu.
na moshi
Kuja Omoshi ataambiwa mimi nataka nyumba ikue hapa. Unaona? Serikali ya gatuzi haijui hasa nani anajenga wapi ama nyumba inajengwa ni nyumba aina gani.
ama hata udhibiti wa hiyo nyuma, msingi wake haueleweki.
Kwa hivyo ndio hiyo sasa. Na wale wanaojenga pia hawaoni umuhimu wa kutafuta idhini ama ushauri wa wataalam wa mjengo au wa ujenzi kuweza kuwaonyesha kwamba hapa mahali kulingana na hii aina ya udongo huu na eneo unaoishi maybe labda ni eneo ambao kukiwa na mvua kuna uwezekano wa poromoko wa ardhi ama nini, ndio uweze kuruhusiwa kujenga, ama uambiwe usijenge hapa, ukiangalia pale kuna mtaro, mvua ikinyesha kuna uwezekano kutakuwa na mafuriko na nyumba ipo njiani. Kwa hivyo wengi katika mashambani hawatafuti ushauri huo wataalam. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambayo ndio unapata sana watu wengi mashambani huku ndio wameathirika sana. Hapa jijini ni wale tu ambao wanaishi katika maeneo ya vitongoji duni ambao wamejenga kando ya mito ndio wameathirika, lakini wale wanaoishi katika maeneo mengine au labda wanapata tu maji yamefurika furika karibu na, lakini wale wamebebwa ni wale ambao wamejenga kando ya mito, wanaishi katika maeneo ya vitongoji duni. Na sasa tukija katika kimbunga hiki cha Hidaya ambacho kimetabiriwa sasa hivi, sijui kwa sababu serikali iko na changamoto nyingi sana, kwa sababu kimbunga kinakuja ndio, lakini wakati tunafikiria juu ya kimbunga kuna mafuriko mahali, unaambiwa, unapigiwa, kuna mtu amebebwa, kuna gari imebebwa na watu 20 ndani. So karibu kila mahali serikali matukio ni mengi, kwa hivyo unapata notification, red notification kila mahali, kila mahali.
Matukio ni mengi. Red alert ziko.
Sasa hata ukiambia wale wa pwani wahame ama waanze kuhama, kumbuka pale pwani sasa hivi tunapozungumza, sio eti wale wa pwani wanakaa kwa amani wanasubiri kimbunga cha Hidaya. Pia wao wanapambana na mafuriko yale yale, hasa sehemu za kanda za chini ya mto ya Tana kuna mafuriko.
Tano.
Kwa hivyo tayari pwani wao pia wanapambana na ile hali ambayo taifa lote linapambana nalo. Kwa hivyo hata unapowapatia utabiri juu ya kimbunga, tayari wako na mafuriko. Kile kimbunga kitakuja kuongeza tu maji, maji tayari wako nayo na hiyo changamoto. Kwa hivyo ni jambo ambalo labda serikali ya gatuzi ya Mombasa ama zile serikali za gatuzi ya upande sehemu za nyanda za pwani waweze Kuchagua ama kuteua maeneo ambayo yako katika mahali pameinuka, ili kwamba wananchi wale wanaoishi katika nyanda za chini ambako kuna unaweza kuathirika na hicho kimbunga waweze kuhamishwa pale, kama ni vyuo waweze kuishi, wawekwe pale, wakae pale kama camps. Hiyo tu ndio itakuwa suluhisho.
Haya, bado tukisalia bado kwenye haya mafuriko, ufunguzi wa shule, wizara hata imetoa taarifa wanafunzi watarejea shule kuanzia siku ya Jumatatu. Hali tunaiona jinsi ilivyo. Mwanzo kabisa, ni salama wanafunzi wakifungua shule kwa muhula wa pili Jumatatu kulingana na mtazamo wenu? Sijui tuanzie na Gibson ama Mark.
La.
Kulingana na mimi, I think ni kwamba tunafaa kujiadhari kuliko tukuwe na majanga tena zaidi kuliko yale tumekuwa. Unajua, iwapo kuna ule rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alisema taifa ambalo limeendelea, taifa linaweza kuonesha kuendelea kwa ile demonstration kwamba kujali wale ambao wajiwezi, wale hawajiwezi, na watoto ni watu hawajiwezi. Ikiwa tuta make decisions ambazo kidogo zita affect watoto, uliona ile ya kwanza vile ili affect watoto, wazazi wengine walikuwa wameshatoka na watoto wamefika pale Western. So tutaji tena kufike tena Monday usiku tena tupata another notice kwamba oh, msipeleke watoto shule, kwa sababu unaona bado madaraja yamesombwa ya port, gari barabara zimeshikana, maji imejaa. Hata hapa Nairobi tu, hata hii mitaa mizuri bado kuna hiyo shida. Sasa hizo changamoto ni mingi, so nadhani serikali inafaa because hatujaona mkono wa serikali sana.
Changamoto
Ndugu yangu amesema kwamba serikali pia nayo inashtukia ati janga zinatokea kila mahali, but maana ya serikali ni nini? Serikali ni kukuwa na mkono mrefu, kukuwa na kuona mbele na kuzuia majanga.
na kuona mbele.
Of course kuna ile kama disasters mwezi, but hii ni kitu ambayo tumekuwa nayo at least for some time now. Wangekuwa wame come up with na ile plan ya suluhisho ambayo kidogo ya kudumu ambayo inaonekana, but so far so good. I think Wakenya lazima wajitegemee wenyewe, wajisaidie wenyewe, kwa sababu serikali imeonyesha kwamba kidogo mkono yao si ile refu tulikuwa tunajua, imekuwa fupi sana. Na ni kama serikali inafuata janga, sio kuwa mbele ya janga.
Kwenda mbele ya janga.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo kidogo tunafaa tuangalie before tuweze kupeleka watoto kwenye shida.
Jambo lingine ambalo labda wananchi hawajui ni kwamba serikali imeweza kutenga fedha na kupeana ile emergency funds imerelease kwa serikali za gatuzi. Serikali ya Nairobi ndio imepokea, gatuzi ya Nairobi ndio imepokea hela zaidi, takriban karibu milioni 900 ya kuweza kuhandle emergencies katika gatuzi ya Nairobi. Kiambu wamepokea, Nakuru, kaunti karibu zote zimepokea hela.
Zimepokea.
Kwa hivyo ni muhimu sana wananchi vile vile pia waweze kufuatilia na serikali za gatuzi, kwa sababu serikali ya taifa haiwezi haisupervise. Serikali ya taifa haina mandate ya kusupervise serikali za gatuzi. Labda baadaye shida ni kwamba sisi kama Wakenya sisi ni wale wale tu, wale ambao wako kwa serikali za gatuzi na nini, wakiamua kucheza kama Wakenya, hizi hela za emergency zitazama kwenye mifuko ya wananchi. Wakati sasa janga hili limetulia, baada ya mwaka mmoja sasa, yule ambaye wa kutazama vitabu Auditor General akienda sasa mkaguzi, akienda kukagua, ndio mtasikia karibu 80% ya zile hela zilifujwa.
Mkaguzi.
Kwa hivyo nadhani kwamba kwa sababu ya uzito ama impact ambayo janga hili limekuwa nayo katika taifa, ni muhimu sana serikali kuu, serikali ya taifa iweze kufuatilia kwa makini, kwa maanani, kuhakikisha kwamba zile hela ambazo zimetengwa kwa sababu ya janga hili zimetumika kwa njia inayopaswa, isije ikafujwa. Kwa hivyo
Kwa sababu hizo fedha zinafaa kutumika kuwapa makazi wale ambao wanaathiriwa, kwa sababu kwa hivi sasa shule kadhaa zimeweza kwa hivi kugeuzwa kuwa ndio makazi ya wale wakimbizi wa ndani kwa ndani kutokana na haya mafuriko.
kabisa makao makazi kabisa.
Na kulingana na hata huo mwelekeo ambao umetolewa na Wizara ya Elimu ni kwamba wale wanaoishi kwenye shule watafutiwa makao mbadala ili watoe nafasi kwa wanafunzi kufikia siku ya Jumatatu. Itawezekana kufikia siku ya Jumatatu?
Hiyo haiwezekani kwa sababu zile facilities ambazo ziko available, public facilities ambazo ziko available, ambayo inaweza kuplay hiyo role ya makazi ya wale Internally displaced people, ni vyuo pekee. Hakuna sehemu nyingine. Ukisema utafute sehemu nyingine wapi? Hamna. Serikali haina other public facilities isipokuwa vyuo peke yake. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa sababu muda ni mfupi, na hata hivyo bado changamoto hiyo inazidi kuongezeka. Unaona, juma iliyopita wakati serikali iliamua kwamba kuchelewesha kufungua kwa vyuo, kumbuka mafuriko haya hayakuwa kiwango kimefikia sasa hivi.
Yameongezeka.
Sasa ndio yameongezeka, yamekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo huu ndio wakati hata watoto hawafai hata kufikiria kwamba Jumatatu watoto waende shule. Kwa sababu wakati waliwaza hivyo wakasema watoto wasiende, mafuriko hayakuwa jinsi yalivyo sasa. Lakini sasa yameongezeka na ni sasa imekithiri kila mahali, taifa nzima. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa sababu watoto wanasoma kila sehemu, wengine wanatoka Nairobi wanasafiri kwenda Western, kama jana pale eneo ya Timboroa mafuriko yaliweza kubeba barabara karibu yote. Sasa je, wale watoto ambao wanasafiri, na kwa sababu wengi wao wanaripoti shule mchana, wanasafiri usiku. Sasa unaona ile athari ambayo iko kwa watoto kusafiri, wale hasa ambao wanaenda kwa vyuo vya mbali ambavyo ni vyuo ya makazi
Ya malazi
Mabweni.
ya mabweni, ni riski sana, ni athari sana watoto kwenda. Kwa hivyo sidhani kwamba ni wakati mzuri watoto kufungua shule bado. Serikali hasa, kumbuka kwamba wale meteorological department wametabiri, wale watabiri wa hali ya hewa wamesema kwamba kwanza hii weekend ndio sasa wanatarajia, kuanzia jana wanatarajia sasa mvua kuwa nyingi zaidi.
Ilikuwa ni kuanzia jana Alhamisi na leo
Sasa na watoto wengi ambao wanaenda kwa shule, kama wale wanaenda kwa mashule ya mabweni, wanasafiri wakati mwingi huwa wanasafiri Jumapili jioni ndio wafike shule asubuhi. Sasa na umetabiriwa kwamba mvua ndio inaenda kuwa nyingi.
Jumatatu.
Kwa hivyo sioni kama kuna hekima yoyote kwa bado serikali kuinsist, kwa sababu ukiwaza kwamba tu syllabus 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 watoto waende wafe hata wasiweze kukava syllabus, sioni ni hasara hii.
Ni hasara kubwa zaidi.
Doesn't make sense.
Haya.
Na kuna ile kidogo niongeze kidogo ile ndugu yangu amesema, kuna ile jambo niliongelea la coordination ya government institutions. Kenya imepeana taarifa kwamba hiyo ya Timboroa imeharibika. Juzi wamepeana ya Suswa, pale Suswa kumeharibika. Pale Mombasa Road kuna mahali pia kumeharibika. Thika Road kuna mahali.
Hata kule kaunti ya Garissa pia kuna sehemu ya barabara ambayo imekatika.
Yes, kaunti ya Garissa pia highway haipo. Na hizi ndio njia major arteries ambazo zile zinasafirisha hao wanafunzi. Sasa wanatarajia wanafunzi watumie nini? Ama watatuma ndege kuwasafirisha. Na hizo ndege hatujaziona.
Haya, tutaendelea kuangazia na kuona iwapo labda mtazamo huo utaweza kubadilishwa, kwa sababu hakutakuwa na usawa, kwa sababu ni wachache sana watafanikiwa kurejea shuleni, ikiwa ni wengi hawatakuwa wameweza kufika shuleni. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea tuendelee na mazungumzo kuhusiana na matukio ya wiki.